Mwana HAS-BLLION, niliwaahidi nitawaletea detail za juu ya ugonjwa ambao unaitwa corona, juu ya virusi ambavyo Watanzania wamekuwa na hofu navyo zaidi, lakini nilikwambia kwamba nitakusogezea detail ya undani kidogo, namna ambavyo Sallam SK kwa bahati mbaya na yeye pia amevinasa virusi vinavyosababisha ugonjwa wa corona, na tayari ameshatangaza kwa kutumia mitandao mikubwa zaidi ya Instagram. Lakini sasa kabla sijakupa detail na ni kwa namna gani ambavyo his detail tumezipata, naomba nikusisitize jambo moja tu. Ikiwa ni mara yako ya kwanza umepata airtime ya kuweza kututembelea hapa ndani ya HBTV, hakikisha umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, lakini pia umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, then kisha tunaweza tukaungana wote kwa pamoja kwenye history kamili. Leo imekuwa ni moja kati ya siku zenye habari mbaya sana kwenye familia ya WCB. Imekuwa ni siku ambayo tumepata taarifa kutoka kwa mhusika ambaye amethibitisha ya kwamba anao ugonjwa wa virusi vinavyosababisha corona. Sallam SK kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya Instagram ameweza kuondoa dukuduku ambalo karibia kila Mtanzania alikuwa nalo. Na kama mnakumbuka, kuna video ambayo HBTV tumeshawawekea hewani, video ambayo Diamond Platnumz alikuwa ameulizwa swali na moja kati ya warembo ambao walihitaji kuondolewa wasiwasi juu ya hali ya afya ya Sallam SK, na aliweza kumuuliza Diamond akihitaji kufahamu, je, hizi rumors ambazo zinaruka zaidi mitandaoni ya kuwa moja kati ya mameneja wako, meneja ambaye anaenda kwa jina la Sallam SK, ya kwamba amenasa virusi vinavyosababisha ugonjwa wa corona, je, zina ukweli wowote? Diamond Platnumz alitoa jibu moja tu ya kwamba hayo tunayaacha kwenye management, mimi siwezi kukupa jibu juu ya hilo tatizo. Lakini leo kabla ya management ya WCB kuweza kutupa majibu kamili, tumefanikiwa kuweza kupata hizi habari moja kwa moja kutoka kwa mhusika ambaye ni Sallam SK, aliyeweza kututhibitishia kwamba ni kweli kabisa ananasa, yani ameshikwa na moja kati ya magonjwa makubwa zaidi ambayo yanaisumbua dunia. Nazungumzia virusi vinavyosababisha ugonjwa wa corona. Sallam SK aliandika kwa kizungu kidogo ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: The results come back and I'm positive with the coronavirus, but I'm doing fine now and everything is going well. Be safe everyone out there. This too shall pass. Ameandika kwa kizungu akimaanisha kwamba nimeyapokea majibu yangu. Mimi nimekutwa nimeathirika na virusi vinavyosababisha corona, lakini nashukuru Mungu ya kwamba ninaendelea vizuri. Kwa sasa hivi kila jambo liko sawa, na hakika ninasisitiza, naombeni muwe makini na mbakie salama hapo mlipo. Imani yangu ni kwamba hili nalo litapita tu. Ikawa ni ujumbe wa kwanza kabisa ambao Sallam SK ameutoa na HAS-BLLION ikanibidi nikusomee kama ambavyo pia nimeweza kupokea. Lakini pia huo ujumbe ulikuwa hautoshi kutoa habari hii kwa undani zaidi. Sallam SK aliamua kutuongezea ujumbe mwingine, ujumbe ambao ulikuwa ni sehemu ya ujumbe ambao tayari alikuwa ameshautoa, na akaamua kuandika kwa lugha ya Kiswahili ili mradi tu basi kila mmoja ambaye atakuwa amepata time ya kuweza kusoma aelewe kwa undani nini ambacho kinaendelea. Sallam SK aliandika ujumbe huo ambao ulikuwa unasomeka hivi: Habari, napenda kuwajulisha na kuwatoa hofu ndugu, jamaa na marafiki kuwa nimepata majibu ya vipimo na nimeonekana nikiwa na corona virus. Kwa sasa nipo chini ya uangalizi mzuri na afya yangu inaendelea vizuri tu.
Pia naomba niishukuru serikali kwa maandalizi mazuri na huduma nayopata wodini. Tena kwenye kituo tokea juzi nipo peke yangu, yani kama nimekodisha vile. Wahudumu wana ushirikiano mzuri, Mwenyezi Mungu awalinde na awape afya njema, maana wamejitolea nafasi zao kutupatia huduma sisi waathirika. Hili janga ni janga la kitaifa na linakwepeka kama tutafuata ushauri na saha kutoka kwa wizara husika. Mimi tu ninaomba kwa wote tuwe salama na familia zetu, tuchukue tahadhari mapema. So be strong and be safe everyone out there. Hashtag Allah bless us all. Imekuwa ni ujumbe ambao Sallam SK ameuandika kwa lugha ya Kiswahili, na imani yangu ni kwamba tayari wewe sasa unaweza ukawa umepata fununu ya kila kitu ambacho alikuwa anakimaanisha. Lakini pia nimepata habari zingine za wagonjwa wengine pia ambao nao kwa namna moja ama nyingine wamethibitisha kwamba wamenasa virusi vinavyosababisha corona. Na miongoni mwa watu ambao wamenifikishia huu ujumbe anafahamika kwa jina la Mwana FA. Ni moja kati ya wanamuziki ambao wanafanya vizuri Tanzania, lakini pia hata nje ya mipaka ya Tanzania. Kutokana na kile ambacho Mwana FA kwa namna yake yeye ameamua kuandika, ametupasha ya kwamba amenasa virusi hivyo mara baada ya kuweza kutoka safarini alipokuwa, na safari ambayo alikuwa ametoka kuifanya hivi majuzi ilikuwa ni safari ya kutokea nchini Afrika Kusini na kuja nchini Tanzania. Yeye naye kwa nafasi yake aliandika ujumbe ambao unasomeka kwa namna ifuatayo: Ndugu, majibu ya vipimo vyangu vya COVID-19 yamerudi chanya kabisa. Inaudhi eh? Siumwi kabisa, nipo sawa 100% na nimejitenga kutoka niliporudi ili kuepuka kuathiri wengine. Kwa bahati hata watoto wangu sijakutana nao kabisa, hawapo nyumbani. Na waomba tu tuchukue tahadhari kwa kadri ya uwezo wetu kukwepa usipate, na hata ukipatwa basi nao isiwe tatizo la kivile. Virusi vyake huwa vinaondoka, yani virusi wake huwa wanaondoka wenyewe baada ya siku kadhaa tu. So yeah, sisi wa nchi hizi tulioandamwa na magonjwa ama migonjwa mikubwa mikubwa katika kukua kwetu, haya mafua wala sio kitu tena, sio kitu cha kututisha kabisa, itakuwa tu sawa. Tuweni na amani tu mioyoni mwetu. E bwana, nimekusomea kidogo kwa ugumu kulingana na namna ambavyo alikuwa ameandika Mwana FA. Ni kama vile alikuwa anatunga wimbo mwingine, lakini anamaanisha kwamba hapa katikati naona kama vile amevuruga ama haijakaa vizuri, lakini alikuwa anamaanisha kwamba ugonjwa huo hauna tatizo, ni kama magonjwa mengine, lakini pia ni ugonjwa ambao ukiupata basi jiweke sawa, kula vizuri, lala vizuri, fanya mazoezi, kunywa maji mengi, lakini jiweke mbali kidogo na watu wengine ili usije ukawaambukiza, maana virusi vyake vinakaa muda mfupi sana na kisha vinapotea. Ni moja kati ya message na ni moja kati ya watu ambao pia wameathiriwa na huu ugonjwa, na HAS-BLL nimepata airtime ya kuweza kusogezea kwa undani kidogo kuhusiana na hili tatizo. Imani yangu ni kwamba umepata hizi detail kwa undani. Sallam SK, Mwana FA na wengine ambao wameshatangazwa, wote wamekutwa na hili tatizo. Nikusisitize tu ya kwamba endelea kujifungia hapo ulipo, usikubali kukanyaga kwenye mikusanyiko ya watu. Yani wewe sema mimi sitaki hayo mambo. Kama kuna ulazima usikubaliane na hilo. Stay tuned kupitia HB TV, hakikisha kwamba wewe tu ukikaa ndani mwako unatufuatilia, kwa sababu tutakuwa tunakujuza kila kitu ambacho kitakuwa kimeendelea. Mimi mwenyewe niko studio tu hapa stoki.
Habari za saizi jamani. Bana, nilifanya vipimo vya COVID-19 kupima corona jana na leo vipimo vimerudi viko positive. Na sababu yangu ya kufanya vipimo ilikuwa ni kwamba nilikuwa natoka safarini South Africa juzi, joto langu la mwili ikawa halieleweki. Linapanda, linashuka. Kwa hivyo nilivyorudi, kwa sababu habari duniani inayofahamika ni hiyo, nikawa nimejitenga, nimefanya self isolation ili kuhakikisha kwamba siathiri watu wengine kama nimepata shida hiyo.
Na jana nikafanya vipimo, leo vipimo kama ambavyo nimesema awali vimerudi viko positive na bado nimetengwa. Na narekodi video hii kuambia kwamba bana, ugonjwa uko kweli na unaweza ukampata mtu yoyote, lakini hata ile homa ambayo mimi nilikuwa naisikia juzi siisikii tena, niko 100% well. Ambacho inakwambia kwamba bana, tujihadhari, tuoshe mikono, tusipeane mikono, tukwepe mikusanyiko isiyo ya lazima kama inavyoelekezwa na wataalam. Lakini hata tukipata tukikachi hiyo COVID-19 sio ugonjwa wa kututisha sana. Tumekuwa tukiwa tunapata magonjwa mabishi zaidi ya hii, na ni kwamba virus wake wanakwisha kabisa ndani ya siku 7 mpaka 10. Kama mwili wako uko vizuri, wanakwisha kabisa moja kwa moja. Kwa hiyo sio kitu cha kututisha hivyo. Kwa hiyo narekodi video hii kuambia kwamba bana, tuchukue tahadhari kama inavyoelekezwa na wataalam, na hata tukipata hakuna haja ya panic. Mimi nimepata, nimetest positive, lakini siumwi kabisa, niko 100% well. Tuangaliane jamani. Bless up.